Ya Mwakideu,
Tunaongea na nani?
nitabana jina kidogo na place pia penye na
Basi tupatie tu jina ambalo ungependa tukuite.
oh, Jaden.
Jaden.
Yeah.
Sawa sawa. Ehe, shida yako ni gani katika hali ilivyo?
Okay, sasa nisalimie daktari kwanza.
Nimesalimika.
Sasa niko na shida. Nilikuwa na demu wangu,
Okay.
alafu demu wangu wenye tulimaliza form 4. Okay, tulipatana venye tulimaliza form 4.
Oh, mulimaliza form 4 ndio mkapatana.
Ndio tukapatana. Alafu tumekuwa kwa uhusiano for almost a year.
Aiya, ehe.
Alafu sasa huyu msichana alinipigia simu kitu kama January, akaniambia ni mwache achane na maisha yake juu yeye ashapata bwana. Hello?
Ashapata bwana?
Ashapata bwana.
Ati ashapata bwana.
Hii ni baada ya 1 year.
Okay.
Hey.
Akanambia eti yeye ako kwa nyumba yake, nisimharibie ndoa.
Bas, wewe pia usimharibie ndoa, ashapata bwana. Ehe.
Alafu sasa mimi nikampigia baadaye nikamuuliza ni mbona amekuwa quick ku make decision hivyo.
Ehe.
Amekuwa quick to make decision. Hey, 1 year unaita quick?
We?
Mbona amekuwa quick ku make decision ya kupata bwana
Oh, ame make decision ya kupata bwana mbio kwa haraka sana bila kukuambia.
bila kukuniambia.
Okay.
Na
Mulikuwa pamoja na yeye for 1 year.
ya
Ye siku moja akakwambia wachana na yeye, ashapata bwana, usimharibie ndoa. Okay.
na daktari, huyu msichana alikuwa mtu mzuri sana, hata kwa kunilipia rent, kuna time amenilipia rent.
Anakulipia rent.
Kuna time yenye nilikuwa nimesota sana, akanilipia rent ya one month.
All right.
Alafu tukiwa tukisaidiana hivi, hata nikimdanganya za zingine ati sina pesa lunch, ananitumia, ananiambia ni enda kwa hoteli unipe kama ni ya kulipa na M-Pesa, unipe till number.
Anakutumia. Sasa wewe unatuma tu till number, analipa na M-Pesa, wewe unakula tu.
Mi nakula matumbo, yani nilikuwa na enjoy kabisa.
Wakati mlikuwa na yeye.
Ulikuwa na enjoy kabisa.
Alafu hiyo uhusiano ilikuwa tu uhusiano kabisa. Hata nilikuwa na rafiki yangu mwingine hapo hivyo alikuwa anasifia sana hiyo uhusiano wetu.
Okay.
Sasa ilikuwa 2 weeks from now, 2 weeks ago from now,
Yeah.
akishakuwa kwa hiyo nyumba yake yenye ananiambia, nilimpigia nikamwambia kuja tuongee kiasi, hata ni anielezee one on one, si kwa simu.
Ndio.
Ile akwambie ni nini mbaya.
And you know, as per now mimi niko Kisumu na yeye ako Migori.
Okay.
Sasa juu unajua singetuma fare hivyo eti akuje.
Ingawa watu wanatuma tu fare. Ehe.
Sasa nikamwambia ati akopeshe juu kutoka huko hadi hapa ni 1K.
Okay.
So nikamwambia akopeshe, alafu nitamrejeshea.
Oh.
Okay.
Akaingia Zenka akakopa akapata 1000 yake akakuja Kisumu.
Akakuja Kisumu.
Ehe.
Sasa baada ya huyu msichana kukuja, kama kawaida, si unajua tu.
Ah, mimi hatujui sisi.
Hatujui, labda utuambie.
Oh, okay, hiyo usiku katiba ilisomwa kutoka ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho.
Ehe.
Wewe.
Sasa
Okay.
Sasa saa hizo unasoma ukijua unasoma katiba ya mtu mwingine, bibi ya mtu kabisa.
ananiambia sasa, nikamuuliza nikamuuliza kama bado ananipenda. Ananiambia ananipenda kabisa. Sasa nikamuuliza kama unanipenda, sasa kati ya mimi na huo mwenye una claim ni bwanako, unachezea nani?
Ehe.
Ananiambia ni huyo ndiye ana play.
Anamchezea yule ambaye anadai ni bwanake. Okay.
Hata hiyo wakati wenye alikuja Alinionyesha picha yenye wanapiganga wakiwa kwa bed. Waona. Yaani ili kunikonfirmia ati ako na bwana kweli.
Okay.
Okay, sasa shida yangu daktari, nilikuwa nataka tu mpigie, mumuulize kama ni ananidanganya ako na bwana ama ako na bwana tu kweli na ni mimi pia bado ananichezea.
Okay.
Ya namba yake ndio hiyo nimetuma.
Sasa ni sawa, lakini tukimpigia simu lazima tujue jina lako la ukweli.
Lakini Okay, mwambie ni Ben.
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 Aya, na yeye anaitwa nani?
Anaitwa Lilian.
Lilian.
Na amesema bwanake anaitwa nani?
Bwanake hakuniambia juu hata unajua ikifika tu siku hivi msichana ananipigia kila siku, ananiuliza venye naendelea.
Okay, hebu nani Ben?
Yes.
Una miss nini sana kwa huyu mwanamke? Ile kulipiwa rent na
Kukula na
kukula ukituma paybill, ama pia unampenda?
Mimi nampenda sana. Hata si kunilipia rent. Juu unajua hata Mwakideu ukiwa na msichana alafu at times unajua unaweza kosa. Alafu unaweza kosa pesa alafu umwambie baby kama uko na hii na hii unilipie nikipata nitakurejeshea, si ndio?
Hauwezi kosa.
Ah, sasa na ni kitu gani unapenda sana kwa huyu msichana?
Naam. Mapenzi yake.
Mapenzi yake.
Yeah.
Unapenda mapenzi yake.
Naam.
Hii mapenzi yake ni neno kubwa, inamaanisha vitu vingi sana. I wish unge point kitu kimoja ukasema hiki kitu kimoja ndo napenda zaidi.
Okay, Mwakideu, huyu msichana she's a wife material.
Okay.
Na hata before niambie ati ameoleka, tuliahidiana, we promised each other ati tutaoana.
Uko na redio karibu?
Radio nimezima.
Fanya hivi eh?
Naam.
Nataka tumpigie huyu msichana sasa hivi na hii line ya simu.
Naam.
Ndio hatajua kama ni Milele FM eh?
Naam.
Wewe shikilia, weka za redio sauti usikilize, sawa?
Sawa.
Anaitwa Lilian umesema?
Anaitwa Lilian.
Kata simu yako. Kata simu yako, acha tumtafute Lilian sasa hivi. Tuangalie kama anampenda Ben ama anamchezea yule mwingine, anamchezea Ben, anamchezea nani jamani? Itakuwa ni vizuri zaidi. Acha tumtafute Liliana. Migori na Kisumu ni muda gani?
Migori na Kisumu. Wewe tushafanya na hiyo safari tukitoka kwa kina Kodhe mpaka Kisumu, tukaenda mpaka Busia. Hiyo ni kama 2 hours.
Kama 2 hours, eh?
2 hours tu. 2 hours.
Fare ni ngapi?
300.
Hii ni ya Lilian. Tuongelesha watu wa nyumbani eh? Daktari.
Hello.
Lilian.
Yeah.
Habari ya leo mama?
Salama.
Habari ya Migori mami?
Salama sana.
Hata mimi niko salama. Unajua unaongea na nani mama? Haujui? Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Mimi naitwa Mzee Jalas mwenyewe. Umewahi sikia Milele FM?
Eh.
Basi hii ni Milele FM nakupigia simu.
Ah, very nice. Lilian.
Yeah.
Nilikuwa nataka kukuuliza tu swali, eh?
Eh.
Kwa sababu Milele FM tunakuja Migori na show moja kubwa sana. Pale Migori wapi pale mtu anaweza kula raha mzuri zaidi?
Migori.
Eh.
Yes, tu.
Hoteli gani mzuri zaidi?
Kama mimi na prefer resort.
Resort.
Yeah.
Ah, watu wengine walikuwa wanasema ile Migori County Hotel ni poa zaidi.
Eh?
Migori County Hotel ni poa zaidi.
Eh.
Ah. So ukiwa utapata date, tukipata date na ya kukupeleka pale Migori Resort, eh?
Eh.
Kwa sababu tunataka kupatia watu kama 10 chance ya kukuja na sisi kwa show yetu ya Milele FM, eh?
So tulikuwa tunauliza kama tunaweza organize kabisa wewe upate tickets mbili. Utataka?
Yeah.
Oh, very nice. Mwakideu
Safi kabisa. Basi sasa wewe Lilian, eh? Basi sasa hivi utatupatia tu majina yako.
na ya boyfriend wako.
Okay. Mi naitwa Lilian Anyango.
Ha?
Ehe.
Alafu yeye anaitwa Fidel Omondi.
Fidel Omondi.
Yeah.
Fidel Omondi ni wa pale pale Migori.
Ni wa Migori ama iko wapi?
Yeah, ni wa Migori.
Sasa ye ni bwanako ama ni boyfriend?
Ni boyfriend.
Oh, boyfriend. Haujaolewa bado eh? Sawa, tarehe 10 April eh?
Yeah.
10th of April tunaingia kule show moja kubwa sana, sijui kama umeshaanza kuona kwa mtandao.
Sasa sijaona bado.
Itakuja kwa Musa Jakadala atakuwa, Jalas nitakuwa, Mwakideu atakuwa, Khaligraph atakuwa, Chameleone pia atakuwa. Wow.
Itakuwa kubwa tena sana. Sasa hebu nikuulize tu haraka haraka kabla tuondoke Lilian.
Itakuwa saa
Yeah.
Kwa hivyo yule Ben yule wa Kisumu. Unamjua Ben?
Yeah.
Wa Kisumu eh?
Yeah.
Yeye nani wako?
Mbona mmeuliza?
Ni rafiki tu eh?
Yeah.
Yes, si boyfriend, si ndio?
Tulikuwa tunadhani unaweza taka kuja naye, atakuja na Fidel. Ben si boyfriend wake.
Okay.
Sawa. Alright.
Unajua Ben amekuwa akijichocha.
Alikuwa anataka tuende na yeye.
Alikuwa anajichocha anasema ati yeye ndo boyfriend.
Anajichocha tie ndio boyfriend. Ama jichoche tu.
Ajichoche.
Ajichoche tu.
Wacha hiyo.
Lilian.
Asante Lile, erokamano jaber.
Ay.
Ero kama.
Kwa biro Migori abiro gocho ni an gi namba ni.
Sawa.
Onge wach.
Onge wacho Lilian.
Hakuna maneno. Ben pali unasikia we endelea kujichocha.
Hakuna maneno. Na ndio hali ilivyo.